Na uchumi wa kisasa unatengenezwa na sekta binafsi, na sekta binafsi inatengenezewa mazingira, kuanzia mfanyabiashara mdogo, wakati mpaka mfanyabiashara mkubwa. Yaani mimi siamini kabisa katika hali hii, siamini. Kwa sio kwamba sijazungumzia, kwamba siamini. Yaani nikiingia hii siamini utaratibu huu. Tengeneza masoko ya maana. Na haya ni matokeo kwamba tunaongozwa na watu ambao uwezo wao wa kufikiri, akili zao Dar es Salaam unakuwaje na soko tena Msasani unakuwaje na soko la namna hii? Yaani nawauliza, yaani Dar es Salaam Msasani unakuwaje na soko hili? Angalia vibanda, unakuwaje na hili? Kuna mkurugenzi wa halmashauri, eti kuna mbunge, kuna mkuu wa wilaya Dar es Salaam hivi. Huu ni uchafu, mnisamee. Huu ni uchafu, sio soko, huu ni uchafu. Nawaambia kabisa. Laiti Dar es Salaam unatembea siku za weekend, nendeni kesho hapo Biafra Jumamosi hapo. Dar es Salaam hiyo. Yaani Dar es Salaam leo ukienda eti kuna gulio. Dar es Salaam ya magulio kweli? Na huko wilayani waseme nini? Huko eti Biafra pale watu wanapanga meza, nyanya, vitunguu, viazi hapo Biafra. Ndo akili zao zimeishia hapo kwamba Dar es Salaam eti ni ya gulio. Na heshimu kwa sababu kuna watu wanapata mkate wao, wanapata riziki yao, na heshimu. Lakini tunapokubali, muelewe tunaongozwa na watu ambao brain yao ni ndogo. Dar es Salaam ukaeke gulio kweli? Gulio, gulio. Haiwezekani. Ninawaambia, mimi ninaamini katika uchumi wa kisasa unaoongozwa na sekta binafsi iliyojengewa uwezo, iliyotengenezewa mazingira mazuri, ukawepo hali ya ushindani, akafaidika mzalishaji, akafaidika mtumiaji. Ndio falsafa ninayoiamini. Kwa hiyo biashara ya masoko yenu, yani hii ndugu yangu nikiingia sio kitu ninachoamini. Unakosaje barabara inayopita hapa Dar es Salaam inakuja sokoni? Unakosaje parking za maana zinazokaa hapa? Ndio maana leo Dar es Salaam na kwenyewe kuishi majanga eti mara soko limeingia moto, litaachaje kuungua moto hali hii? Na achaje kuungua moto masoko? Huu sio uchumi. Hatuwezi kuendesha uchumi wa Dar es Salaam kwa masoko ya aina hii, kwa miundombinu ya aina hii. Haiwezekani. Tutachelewa sana, tutasubiri sana. Dar es Salaam linapaswa liwe jiji la fursa, na kila anaingia Dar es Salaam aone fursa, apate fursa, abadilishe maisha yake kwa fursa. Ndio uchumi, ndio ukizungumza leo New York, ukizungumza London, ukizungumza Brussels, hayo ni majiji ambayo watu wanakaa wanaumiza vichwa kwamba hili liwe jiji, kwamba mtu akiingia hapa anapata maisha. Ndio maana nikawaambia, ukichagua diwani wa ovyo, hawa ndio wanaokwenda kuunda halmashauri, hawana hiyo exposure, hawana huo uwezo, hawana hiyo brain. Taishia hivi hivi tu, magulio magulio, eti Dar es Salaam nao gulio gulio, eti Dar es Salaam nao mnada mnada. Kweli Dar es Salaam kwenda kununua nyanya kwenye gulio kweli? Watu waache bana, watu waache. Na waomba watu waache. Tukiendelea kuamini hivyo tutajisubirisha sana na tutaendelea kujiumiza. Pelekeni watu wenye akili waongoze jiji la Dar es Salaam kina Dorcas. Pelekeni watu wenye akili wakaongoze nchi hii pale Ikulu. Nchi hii inanyooka hii. Tunapiga hatua kabisa. Na yako mataifa yaliyoamini vijana wakachagua.